Huduma zinazozinduliwa hapa leo zitapunguza umbali wa wananchi kutembea kuzifuata nje ya wilaya, kwa kuwa sasa zitatolewa hapa kila siku, ninaamini kwa kadiri ya mpango, lakini kutakuwa na siku maalum kwa ajili ya pia ya operation kutokana na wataalamu watakavyopanga, lakini kiujumla ni kwamba huduma hii sasa iko hapa Kwimba. Nitoe wito kwa wananchi kujitokeza kupata huduma katika vituo vyetu hivi vya Ngudu na Nyambiti. Aidha, niagize uongozi wa wilaya ya Kwimba kuhakikisha vifaa vinatunzwa na vinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Ziwepo rejista sahihi, mganga mkuu wa mkoa, huduma zinazotolewa zifahamike na wanaohudumiwa wafahamike, isije ikawa sasa tunatengeneza mwanya wa baadhi ya watu wachache wasio waaminifu, ambapo kihistoria wamekuwapo watu wa namna hiyo. Watu wanakuja kupata huduma, anaambiwa bana, hebu njoo baadaye, njoo saa 3 usiku, anapata huduma, hakuna maelezo kwenye kumbukumbu, fedha anapata anaweka mfukoni, anaondoka. Kwa hiyo naomba haya mambo yasifanyike hapa Mwanza wala kwenye eneo hili. Tutafuatilia kwa kina kujiridhisha kwamba huduma inayotakiwa kutolewa hapa itolewe kwa walengwa, kumbukumbu ziwepo na kuwepo na ufuatiliaji wa mnyororo mzima wa huduma.
Kwa leo hii wakati wa ufunguzi watafanya operation tano ambazo zitakuwa za free ambazo zitagharimia na mradi, na itakuwa ni mojawapo pia ya seed stock tunayosema pamoja tumewapa seed stock, lakini hizo operation tano za mwanzo tutazilipia na mradi moja kwa moja, kwa maana ya kuonyesha kwamba tunataka nini kifanyike leo pia watu waweze kuweza kulipa. Na tunasema hicho kwa maana kwamba namaanisha kwamba tunatamani sana huduma ziwe endelevu, tunatamani sana huduma ziwe za kudumu, isiwe leo kama leo kesho kesho kutwa tukuta kwamba labda rais mfadhili hajaleta tena funds zingine hapa, lakini huduma zisife, ziendelee moja kwa moja. Na ni lengo halisi la NASA Family ambayo imetoa kwa kiasi kikubwa msaada huu kupitia kwetu kama Brandon Vision Institute Foundation, ni kuweza kufanya kitu ambacho kitakuwa ni cha kudumu na pia kiwe cha mfano. Nasema cha mfano kwa maana ya kwamba tunatamani kwa kupitia mradi huu tuweze pia kuwashawishi wenzetu wa TAMISEMI pia na Wizara ya Afya kuweza kuendeleza miradi kama hii katika hospitali zingine. Tunajua kabisa kwamba huduma za afya ya macho kwa ujumla hazijapewa kipaumbele kikubwa sana katika huduma zilizoko kwa ujumla, kwa maana kwamba tunaamini inasemekana kwamba sio huduma ambazo ni za emergency, lakini tunaamini kwamba kitengo cha afya kikiwezeshwa kutoa huduma vizuri na kiwezeshwa kupata kuwezeshwa kwa maana ya bajeti, au hata kama sio bajeti, bajeti tunapata hata kuanzia tu wenyewe wanaweza kujiendesha, na pia wanaweza kawa ni chanzo kikubwa sana cha mapato katika hospitali zetu ambazo zipo.
Hawa watu 20 ya matatizo ya macho, watu 6 kati yao ni wale wenye upungufu wa kuona unaotibika kwa miwani, lakini mtu mmoja atakuwa ni mlemavu wa kutokuona, yani haoni kabisa. Katika hawa 20%, ndugu mgeni rasmi, zaidi ya 80% ya hayo matatizo yanatibika kwa njia rahisi sana. Inawezekana ikawa ni miwani ambayo bei yake vile vile ni nafuu, au upasuaji ambao unachukua takriban dakika 10 hadi dakika 15 mtu akatoka akiwa anaona vizuri. Katika ile 100% niliyosema, yani mtu mmoja kati ya watu 100 ambaye haoni kabisa, 50% inaletwa na tatizo la mtoto wa jicho. Tukipiga hesabu tunaweza tukaona katika jiji la Mwanza ni watu wangapi wasioona kabisa, lakini ni wangapi wenye tatizo la mtoto wa jicho ambao baada ya dakika 10 tu anatoka akiwa ameona na anaweza akajumuika katika shughuli za maendeleo ya familia yake, lakini maendeleo ya mkoa na ya nchi kwa ujumla.
Ombi kwetu watoa huduma wa afya, basi tuhakikishe vifaa tulivyopatiwa tunavitunza na tunatoa huduma mahususi kwa mujibu wa taaluma yetu. Aidha pia tunaamini kwamba kupitia uongozi wa mkoa na kutokana na changamoto ya huduma ya macho katika mkoa, mbali ya kuwa na huduma hii ambayo tutaifanya kuwa endelevu katika maeneo ambayo huduma hii inahitajika, lakini pengine mdau hakuweza kufika kule, Tunaamini kwamba uongozi wa mkoa utachukua jukumu la kuhakikisha kwamba vituo vyote vya kutolea huduma za afya walau wanaweza kupata huduma hii ya macho, hata ikilazimu tuweze kufanya zile huduma tembezi ili kuweza kuwaibua watu wenye matatizo ya macho na kuwapatia matibabu ili waweze kuwa rasilimali watu yenye msingi katika kuhakikisha kwamba inajenga uchumi wa Tanzania.
Nilipimwa mwezi wa 6, lakini nikaambiwa kwamba kituo hiki kitafunguliwa mwezi wa 7 ili niwe tayari kuja kufanyiwa operation. Kwa hiyo kwa sababu kilichelewa wakati wa mwenge ulipopita hapa hakikuweza kufunguliwa tarehe 9, ikabidi nirudi Musoma Butiama nyumbani kwangu. Lakini juzi tarehe 26 ndio nimepigiwa simu, kwa sababu niliacha dokumenti zangu zote ziko hapa na namba zangu za simu zilikuwa hapa kwa daktari. Ilibidi anipigie simu kwamba nifike leo tarehe 29 niwe hapa kuanzia saa 3 asubuhi. Nimeona ni utaratibu mpya na ni mzuri kabisa, kwa sababu mimi nilikuwa mbali. Kwa hiyo kwa utaratibu wa zamani labda nisingeweza kupata nafasi ya kuja kutibiwa kutoka wilaya ya Butiama mkoa wa Mara Musoma kuja hapa. Lakini daktari juzi tarehe 26 alinipigia simu kwamba nijitahidi niweze kufika hapa kwa leo tarehe 29 wanaanza kufanya operation.